Kama ilivyo ada, Global TV tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu kabisa kesi namba 1 mkwaju mwaka 2022. Ni kesi ya jinai iliyofunguliwa na mwandishi wa habari Saed Kubenea dhidi ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Christian Makonda hapa katika viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe kuwa mara ya mwisho kabisa shauri hili kusikilizwa katika mahakama hii, hakimu alitoa siku 21 kwa wakili wa upande wa Paul Christian Makonda kuweza kuwasilisha hati kinzani dhidi ya kesi hii katika mahakama hii, ambapo pia kwa upande wa mawakili wa upande wa jamhuri waliweza kuwasilisha mapingamizi manne ya kuto kuendelea kusikiliza shauri hili katika viunga vya mahakama hii. Hatimaye hii leo Machi 25 mwaka 2022, kesi hii imekuja tena kusikilizwa katika viunga vya mahakama hii, ambapo hakimu anayesikiliza shauri hili ametoa siku 14 kwa mawakili wa upande wa jamhuri kuweza kuwasilisha mapingamizi yao kwa njia ya maandishi, ni kwa namna gani hawawezi kuendelea kusikiliza shauri hili katika viunga vya mahakama hii. Hali kadhalika kwa upande wa mawakili wa upande wa Saed Kubenea nao pia wamepewa siku 14 kuwasilisha maombi yao ya kuendelea kusikilizwa kwa kesi hii katika viunga vya mahakama hii. Ikumbukwe kuwa hili ni shauri namba 1 mkwaju mwaka 2022, ni kesi ya jinai iliyofunguliwa na mwandishi wa habari Saed Kubenea dhidi ya Paul Christian Makonda. Lakini kuhusiana na mwenendo mzima wa namna kesi hii inavyoendelea katika viunga vya mahakama hii, Global TV tumezungumza na wakili wa upande wa Saed Kubenea, yeye amefafanua zaidi kila kinachoendelea juu ya shauri hili. Mimi ni Anna Mbawale na mwenzangu ni Dennis Mtima.
Tulikuja hapa ili kupata maelekezo ya mahakama baada ya kuwa tarehe 2 imetoa amri kwa wajibu maombi kuleta hati kinzani. Sasa leo tumefika hapa na ripoti ni kwamba wajibu maombi wamefaili hati kinzani zao, na kwa hiyo mahakama imeamua sasa kinachofuata ni kusikiliza mapingamizi yaliyowekwa na jamhuri ambaye ni mjibu maombi wa kwanza na wa pili, na imeamuliwa kwamba mapingamizi hayo yatasikilizwa kwa njia ya maandishi. Kwa hiyo walioweka mapingamizi hao, jamhuri imepewa siku 14 hadi tarehe 8 mwezi ujao, wao wameleta maelezo yao. Alafu na sisi tumepewa siku 14 kuanzia siku hiyo hadi tarehe 22 mwezi wa 4, na sisi tuwe tumewajibu. Alafu kama wao wataona kuna jambo la nyongeza wanataka kulifanya, wasi watapewa siku 7 kuanzia siku hiyo tarehe 22 hadi ambayo itaisha siku tarehe 29. Na tarehe 29 hiyo hiyo tutakuja hapa kwa ajili ya kutajwa na kupangwa tarehe ya maamuzi ya hayo mapingamizi. Ni hayo tu.
Pingamizi la kwanza wanasema mleta maombi ambaye ni Saidi Amiri Kubenea kwamba hana maslahi na hii kesi. Na pingamizi la pili wanasema mahakama hii haina mamlaka ya kusikiliza hayo maombi. Na pingamizi la tatu wanasema kwamba wakati tukio linatokea tarehe 17 Machi 2017, sheria ambayo tumeitumia katika kuweza kuleta maombi ilikuwa haina nguvu kwa wakati huo. Na pingamizi lingine wanasema maombi yote ambayo tumeyaleta katika mahakama hii yametokana na habari za kusikika. Sasa hayo ndio mapingamizi manne ambayo mjibu maombi namba 1 na namba 2 wameweza kuleta mahakamani. Naam.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap.
Upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
I say, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.